Tafakari uchezaji wa timu zote mbili, naiona kama vile hii mechi inaweza kuamuliwa na mtu anaitwa Jean Ahoua.
Sio Ateba tena.
Naiona kama vile yeye ndo anaweza kaamua, kama sio assist ni yeye kufunga, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana first touch bora sana. Yaani ni mchezaji ambaye hahitaji umpe mpira afanye dribbling, atembee nao dakika 2 ndo afanye maamuzi. Ni mchezaji ambaye unaweza ukaupiga mpira wakati mpira unasafiri kuja alipo, akawa ameshajua apeleke wapi, kwa urefu gani na kufanya maamuzi, either kushoot au kuassist, kitu ambacho kuna wachezaji wengi sana hawakiwezi. Wengi inabidi umpe apokee, either akimbie nao kidogo au azunguke ndo ajue ampe nani, kitu ambacho ni cha hatari kwa Ahoua ni kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kufanya maamuzi ya haraka na yakawa sahihi. Ateba ni kweli ameahidi, ila sijui ni kwa nini Ateba anapiga shoot on target nyingi, ila nyingi zinaishia kwa magolikipa. Kwa hiyo kama ataongeza ufanisi wake wa kuchagua engo ya kupiga, ahadi yake inaweza kutimia. Ila kwangu namuona Ahoua kuwa mchezaji hatari kwenye dabi kuliko mchezaji yoyote kwenye mechi husika.